Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukiwa tuendelea na somo la Tarikhul Kauni katika mlango wa al-ilmu, elimu. Al-ilmu, elimu ama ujuzi, kizungu wanasema science ama knowledge. Yatamayazu al-insanu anil hayawani bililmi, yuwapambanuka mwanadamu kutokana na hayawani kwa elimu. Elimu ndo kitu kinamtofautisha binadamu na mnyama. Yatamayazu al-insanu, anapambanuka mwanadamu anil hayawani, kutokana na hayawani mnyama, bililmi, kwa elimu. Walilmu wataallumu tabiiyun fil bashari, na elimu na kujifundisha ni kitu cha kitwabia katika mwanadamu. Mwanadamu ni naturally kusoma ama kujifundisha ujuzi fulani, kwa sababu lazima apike, lazima ashughulike na shughuli zote zahitajika azijue. Kwa hivyo lazima asome, atake asitake, ni kitu cha kitabia. Watakthuru lulumu, na hukithiri elimu huwa nyingi. Haithu yakthuru tamaddunu walhadharatu, njeo hukithiri namna inavyokuwa wingi ama kiasi kinavyokuwa wingi, atamadunu kutamadanika, walhadharatu na maendeleo. Kila watu wakitoka katika ushamba, basi elimu inahitajika zaidi ama hupatikana zaidi, kwa sababu kuna vifaa vitakuja vya kisasa kulingana na maendeleo. Lazima watu wasome namna kuvitumia, na maendeleo mbalimbali yakipatikana, na elimu lazima ipatikane ya yale maendeleo. Wala ilmu ilmani, na elimu ni elimu mbili. Pamoja na kuwa elimu mbahari, lakini zarudi mahala pawili. Ilmun aqliyun, pana elimu ya kiakili. Wa huwa ulumul falsafati, nazo ni ilmu za falsafa. Falsafa ni nini? Falsafa ni neno la Kigiriki ambalo lina maana ya hubbul hikma, kupenda hikma. Kiyunani ama Kigiriki ndiyo maana falsafa ni hubbul hikma, na ni somo ambalo philosophy, kizungu falsafa ni philosophy, la somesha kufahamu na kujua alqiyam wal aqli, thamani na akili. Yani la kufundisha kuwa na kujua thamani ya vitu na akili katika mambo yako. Wal hikmati, yani wa huwa ulumul falsafati wal hikmati, na zote hizo zitabeba kasiri ya maatufu ya falsafa. Wal hikmati, na hikma pia ni katika ulumu na akli. Hikma ni wisdom, ambayo hikma ni kusoma pia, na zote husomwa. Hikma husomwa, sisi ndo hatusomi, lakini hikma nao ni vizuri mtu kuisoma. Kuna hikma ya tabii ambayo mtu anayo kitwabia, na kuna hikma za kusomwa ambazo pia za kupatia mwongozo kupitia mambo mbalimbali ya kimawaidha ama ya kuonekana ama ya kuelezewa. Walmantiqi, na mantiq. Mantiki ni kufahamu, ambayo ni logic. Neno hili pia ama fani hii ni ya kufundisha wewe kujua mabadi tafkiri sahih, maanzilishi ya kufikiri fikra sahihi na huja sahihi kupitia ndani ya akili ya mtu yale maneno anayoyazungumza.
Umfahamu. Wal hisabi, na hisab, calculation ama account, hiyo ni maarufu. Wal handasati, na ilmu za handasa pia ni ilmu za kiakili. Handasa ama uhandisi ni engineering, kukufundisha namna ya kujenga, namna ya kupima mjengo wako kutoka kuchora plani mpaka kuanzisha mpaka kumaliza. Wal hayati, na ilmu ya anga, astronomy, ambayo yafundisha masala ya kujua mbingu na vilioko mbinguni na harakati za zile nyota, na mpaka ukaona watu wasema tarehe fulani kuna mwezi utashikwa mahali fulani kwa muda fulani. Ni hiyo ilmu la hayati, ilmu ya anga ya astronomy. Ukisoma utaelewa. Kisha wa ilmi al-ahyai, na ilmu ya vilio hai ambayo ni biology. Biology ndio ilmu al-ahyai, ilmu ya vitu vilio hai, ambao biology pia ni neno la Kiyunani lililoandika na maneno mawili, bios na logos. Bios ni hayatun Kigiriki, Kiyunani, na logos ni dirasatun. Kwa hivyo dirasatun haya, biology, ilmu al-ahya Kiarabu inafundisha kuweza kujua vitu hai na ukuaji wake, vile vitu hai vinakuwa namna gani na mafungamano ya vile vitu hai vile vina taharak na vinaishi namna gani namna gani. Walfiziai, na physics. Physics pia ni somo la kusoma tabia kwa ufupi, ambayo husomesha msingi wa kitu, namna ya kuwa kutokana na zama za kile kitu kilivyoanza, msingi wake, na kutokana na ile sehemu ambayo imepatikana kile kitu. Sasa physics husomesha namna hiyo, na ataka, nguvu ya kile kitu na uwezo wa kile kitu ukoje, tasoma katika physics. Wa ilmi alijtimai, na ilmu ya kimkusanyiko, sociology. Sociology ndio ilmu lijtimai ya kufundisha namna ya kujua suluk za kukusanyika, watu wakiwa pamoja waishi vipi, ama nitaketi nao vipi, na ni ilmu dharura sana. Ndo kama kiongozi anatakiwa ajue ilmu kama hii, ilmu ijtimaa, sociology. Wal iqtisadi, na ilmu ya uchumi, economics, ambao economics pia ni neno hili la Kigiriki ambalo limeundika na maneno mawili. La kwanza ni hiyo oilokos, oikos. Oikos ni manzil na nomos ni hisabat. Yani muundiko wa hili neno ni oikos nomos, oikos nomos, asili ya economy. Kwa hivyo oikos ni manzil, alafu nomos ni hisabat, hisabatul manzil, hisabu za nyumbani. Neno la Kizungu ambalo ni economics limetokana na uasili wa neno la Kigiriki oikos nomos, ikijulisha uchumi, namna ya kupanga kwa ufupi kipato na maisha, namna yataenda vipi, kutoa natija, kuuza.
na kuhifadhi na mengineo. Watabiati, na ilmu ya tabia, natural science ama science of natural, kujua ama physical science pia inaitwa jina lingine, ilmu ya kujua tabia ya vitu. Walkimiai, na ilmu ya kimiai, chemistry, ambao yajua khasais ya suluk za mada, kujua vitu fulani na khasais zake. Na hapa ndo sisi tumeshindwa baadhi yetu, imekuwa kila kitu ni shirki, kila kitu ni shirki. Ukienda kusoma chemistry utaona vitu vina khasais katika suluki, yani kila mada ina khasais zake na suluki zake. Umeona, kama chumvi iko na mambo fulani fulani, haba soda iko na khasais fulani fulani. Ndo chemistry yafundisha vitu kama hivi mpaka ikawezesha kuonesha hichi kitasaidia ugonjwa fulani, hichi kitasaidia ugonjwa fulani kikitumika kwa njia fulani. Sisi tuliobakia na kuzozana, shirki kufri, shirki kufri, watu wavumbua, watu wafuatilia. Waljiolojia na jiolojia, hii ni fani ya kujua ardhi, ya kujua biniyatul ardhi wa takwiniha, mjengo huu wa ardhi na muundiko wake, na iko na aksam zake. Pana jiolojia ya tarikhia na jiolojia ya binia, kujua ardhi hii ya albia ya mazingira. Pana jiolojia ya bia ya mazingira na jiolojia ya tarikhia, kujua ardhi na mambo ya kiardhi, mipaka na hini ardhi hini ina mazingira haya yako hivi yako hivi, basi hayo yanahusika na jiolojia. Waljiografia na nafani ya funditi, nayo pia ni neno la Kigiriki ambalo la maanisha mchoro wa ardhi. Geo ni ardhi, grafia ni rasmu al-ardhi, mchoro wa ardhi, ni somo la fundisha. Sasa hapa walghilaf, na limetakhasas katika masala ya yabisa na ma na masala ya jau, anga, kusoma baadhi ya nyota na tabia zake na namna zake, tapata katika jiografia. Wamaileya, na zenginezo zenye kuandamia hizi, zenye kufuatia hizi. Wasinaati shi'ri, na kutengeneza shi'ri ambayo ni cosmetology, cosmetology, sinaatu shi'ri, kutengeneza shi'ri, mambo ya arudhi hayo. Watibi, na ilmu ya tibi, medical science, hii ni ilmu ya akili pia. Na sisi tumeshindwa, kama ninavyokariri mara kwa mara, tumekuwa ni kila kitu shirki, kufri, shirki, kufri. Watu wanavumbua miti huu, mti huu na huu, wakafanya hivi na hivi, ikawa dawa. Na nimewahi kusoma Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliwahi kuugua. Kitabu kile nikisoma nyuma kitambo, yani sikusikia haya ninayoeleza, nimesoma haswa. Sasa Nabii Musa alipougua akaenda kule anapozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kutaka apate dawa. Allah subhanahu wa ta'ala akaambia arudi, dawa yako ni ile ulioelezwa na Banu Israila. Manake Banu Israila wale walimwambia wale wazee, dawa yako chukua mti fulani na fulani utumie utapona. Nabii Musa hakuzingatia, ye akataka ya Mungu haswa, akaenda. Alipoenda akaambiwa dawa ya huo ugonjwa wako, na Mungu akamwambia ni ile ulioelekezwa, kwa hivyo nenda ukatumie. Nini? Kuna watu wametakhasas na masala ya tibi. Sisi sio kila kitu tuchukulie kufri na shirki. Medical science ni katika ilmu na akli, zipaji Mungu amewapa watu.
Wa fununi al-ikhtiraati, na fani za kuvumbua, art of invention. Hizi pia ni ilmu akli, watu wamepewa uwezo wa kuvumbua, wakavumbua ndege, wakavumbua magari, wakavumbua vifaa mbalimbali. Si masala ya hadithi na aya. Mtu wewe mpaka viso ukitoa mtu katika aya na hadithi. Haya, kuna aya hadithi ya ndege ama ya gari ama ya simu ama ya line. Ni akili. Sio kila elimu mpaka tushike miswahafu na vitabu vya hadithi. Kuna ilmu fununi al-ikhtiraat, fani za kuvumbua, watu wavumbua kupitia akili ambazo Allah amewajalia. Wathani ilmu naqli, kisha ya pili ni ilmu ya kimnakiliko, ya kunakili, ya kupokea. Wa huwa alladhi yanqulu al-akhiru min al-awwali, nayo ni ile ambayo yuwanakilisha wa mwisho kutokana na wa mwanzo, yani anapokea huyu wa mwisho sisi kutokana na wale wa mwanzo waliopokea. Famin al-ulumi naqliyati, basi miongoni mwa elimu za kunakili ama za kimnakiliko ama za kugurishwa ama za kupokewa, ulumul Qur'ani al-Karim, ni elimu za Qur'ani tukufu, tajwidi. Na ulumul Qur'ani ni ilmu ya kuelezea namna ya Qur'ani unavyotaka kuielewa, utaielewa kwa njia gani, adabu za Qur'ani, sababu nuzuli, mambo mingi kuhusu Qur'ani. Hayo ni yalopokewa kutokana na hao wa nyuma. Kwa hivyo huwezi ukatengeneza wewe ujuzi wako, ni vile ilivyopokewa. Wa ulumul hadithi sharifi, na ilmu za hadithi tukufu. Pia hadithi ni vile Mtume alivyosema ni hivyo hivyo, kutoka wale walivyopokea mpaka sisi, hakuna kubadilisha. Kusherehesha utasherehesha, lakini kubadilisha hizi ni vile vile zilivyopokewa. Wa ulumul fiqhi, na elimu za fiqhi pia ni vile vile, adhuhuri raka nne, adhuhuri raka nne, hakuna kubadilisha. Na masala ya Ramadhani siku 30 hakuna kubadilisha. Fiqhi yote ni hivyo, ama 29. Wa ilmu al-kalami, na ilmu ya maneno, ilmu tauhid, vile vile Mungu ni mmoja, ni mmoja tu. Kwa hivyo na yale yanayofungamana na Mungu ni vile vile yalivyopokewa na mpaka sahihi ni vile vile. Wa ilmu tasawufi, na ilmu ya tasawuf, kujiswafisha katika imani yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na maqamul ihsan, kuwa na ibada kana kwamba wewe wamuona Allah unapozifanya, na kama humsawirishi wamuona, basi umsawirishe yeye wa kuona. Wa ilmu ta'biri ru'ya, na ilmu ya kufasiri ndoto, kutabiri ndoto ama kufasiri ndoto, pia ni vile vile ilivyopokewa ni hivyo hivyo. Wama ilaiha, na zinaoandamia hapo, zinaoingia na kufuata hizi. Walmuslimuna awwalu man fataha baba tajribati alilmiyati, na Waislamu ndio wa mwanzo kufungua mlango wa majaribio ya kielimu. Wa hurriyat albahthi, na uhuru wa kutefua. Uhuru wa kutefua ni uhuru wa kufanya research, freedom of research. Wanaqdi sahihi, na kututumbi kulio sahihi. Kututumbi ni kuswahihisha ama kuhakikisha na kukifanya kitu kiko sawa. Kizungu nadhani wanasema criticism ni anaqdi, na watanqihi, na kupumbuta ama kupumbuta. Hii kututumbi na hii kupumbuta. Kupumbuta ni kuchuja ama kufanya kitu sawa, kuweka sawa, ambao kizungu ni editing ama reduction ama correction, ni tanqih.
ama review. Uislamu ulitoa hii nafasi katika masala ya kielimu. Wanahdhatu alilmiyatu aleuropiyatu, na mwamko wa kielimu wa Kieurope, Uingereza ama nchi za magharibi, mwamko wake wa kielimu, ma kana yumkinu an taquma, haukuwa ni wenye kumkinika kusimama, haukuwa wawezekana kusimama ule mwamko wao. Watazdahira, na kuzagaa, kuzagaa ni kung'ara. Lau lam turakiz ala turathi almuslimina alilmi, lau lam turakiz ala turathi almuslimina, lau siku rakiz, kurakiz ni kuweka kituo katika thurati za ilmu ya Waislamu. Yani Waislamu ndo waliwasaidia zaidi wale wazungu ama Waingereza kupata kuzagaa katika ilmu. Lakini kama tunavyokariri, kisha sisi tukashika mambo ya nini? Kuzozana. Wao wakashika mambo ya nini? Kuendelea. Fahum asatidhatu Uroba fi shatta alhuquli alilmiyati, wao Waislamu ndio maustadhi wa Waingereza ama wa watu wa magharibi, fi shatta alhuquli alilmiyati, katika mahonde mbalimbali ya kiilmu, katika mashamba ya kiilmu mbalimbali, basi wameyapata kutoka kwa Waislamu. Wa fi anwa'i almarifati, na katika sampuli mbalimbali za maarifa pia wameyapata kutoka kwa Waislamu. Bi'tirafin minhum, kwa kuitarifu wao wenyewe, yani kwa kusema haya wazungu wenyewe kuwa sisi tumepokea kwa Waislamu, ndio kuitarifu huko. Na mpaka hapa tutakoma insha Allah. Ikiwa pana taksiri tutaelezana katika sehemu ya comment. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.